Yeah, asante sana watu wote ambao mmesha subscribe hapa channel. Ikiwa bado hujasubscribe, subscribe. Hii hapa ni Simulizi Tube, na leo ni siku nyingine nimekuletea simulizi ya kusisimua ambayo itakufundisha vitu vingi sana katika maamuzi ambayo tunayafanya wakati mwingine kwa sababu tu ya kukosa kipato. Watu wanaona ni bora wakafikia katika hatua mbaya kabisa ambayo inaweza kuwa ni chaguo ambalo linahatarisha maisha ya wengine, lakini yanatengeneza matokeo magumu sana siku zijazo. Na siku ya leo nimekuletea simulizi ambayo inaitwa Niliua Wazazi Wangu Ili Niwe Tajiri. Ni simulizi ambayo tumeitengeneza mahususi kwa ajili ya kuwafundisha baadhi ya watu ambao wanavuka mipaka ili kuweza kupata mafanikio, yani wanaenda kinyume na vile mafanikio ya haki yanavyotaka. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba Niliua Wazazi Wangu Ili Niwe Tajiri. Ni simulizi ambayo anasimulia kijana Damian. Twende moja kwa moja kwenye simulizi. Naitwa Damian, nimeishi kwa miaka 5 sasa nikibeba laana ambayo nilijitafutia mwenyewe. Sio kwamba sikujua, nilijua, lakini nilichagua. Nilichagua kwa sababu niliamini utajiri ni haki ya wale waliothubutu. Sikuona thamani ya watu waliokuwa wakinifundisha nidhamu bila mali. Niliona kama minyoo waliojificha kwenye giza la umaskini wakinifundisha kutotoka. Sasa kila usiku nikiweka kichwa changu kwenye mto, sauti ya mama yangu inanililia kwa upole. Mwanangu, kwa nini hukusubiri? Sauti hiyo haisikiki masikioni, inasikika kwenye mifupa, kwa ndani ya ngozi, inatembea kutoka kisigino hadi kwenye koo. Nilifikiri ilikuwa ni fikra, lakini sasa najua ni wao. Usiku huo wa mwanzo, mvua ilikuwa isiyo na sauti. Ulishawahi kusikia mvua ikinyesha bila kelele yoyote? Majani yalikuwa yanatikisika, lakini hakuna tone lililogonga paa. Kimya kilikuwa kikihema. Nilikuwa peke yangu chumbani nikiangalia picha kwenye simu yangu. Picha ya dari sikuipiga mimi, haikuwa hata miongoni mwa zile nilizowahi kuona. Ilionyesha dari ya chumba changu, lakini kwenye dari hiyo kulikuwa na jicho, jicho moja jekundu, na chini yake kulikuwa na maandishi madogo yaliyokuwa yanabadilika kila sekunde kama yanayong'ara kwa damu. Nilisonya nikaifuta picha. Dakika 10 baadaye ilijirudisha yenyewe. Nilipotaka kutoka chumbani nikakuta mlango umefungwa, sio kwa kufuli, umeungamana na ukuta, haukuwa na mshiko, haukuwa na ufa. Ndipo nikaona kisu kilichokuwa hakipo asubuhi. Kisu hicho kilikuwa cha dhahabu nzito kilichochongwa kwa uangalifu. Mpini wake ulikuwa na alama tatu za macho na kulikuwa na barua, haikupigwa muhuri, haikuwa na jina, ilikuwa imeandikwa kwa maandiko ya wino mweusi. Chagua, tembea au tazama, lakini maarifa si bure. Nilihisi kitu kizito kikipita chini ya sakafu, kama mtu anakupigia hatua kutoka chini ya ardhi. Sakafu ikalia kama mbao zilizo na pumzi. Nilihisi sasa si peke yangu. Mzee alinionya na nikamdharau. Saa chache kabla ya tukio hilo, nilikutana na mzee wa ajabu akiwa pembeni ya barabara ya vichochoroni. Alikuwa amevalia joo lililochanika, joo jeupe lililogeuka kuwa la kijivu kwa uchafu. Alikuwa anazungumza na ukuta kwa sauti ya taratibu ya kuomba ya kufa. Niliposogea aligeuka na kusema kwa sauti ya chini, mlango uko nyuma ya macho ya damu. Sadaka yako iko nyumbani. Walikulea, sasa wanakupa njia ya kutoka. Aliniangalia kwa macho yaliyojaa ukimya wa dunia nyingine. Sikutaka kuamini, lakini moyo wangu uliingia baridi kama mtu aliyetabiri kitu kilichokwisha andikwa. Nilipochungulia sebuleni kwa wazazi wangu, mlango wao ulikuwa wazi, nusu mwanga wa taa moja ukutani ukitoa mwanga hafifu wa njano. Nilipiga hatua ya polepole kuelekea mle ndani. Hakukuwa na kelele yoyote, lakini nilihisi mgongo wangu ukianza kutoa jasho baridi. Kisha nikaona ndani ya mlango wa chuma kulikuwa na mlango mwingine, sio wa mbao, bali mlango mweusi ambao ni mlango wa giza, mlango ambao huwezi kuona kwa macho ya kawaida, unatambua kwa presha kwenye mapafu. Na mlango ule ulikuwa wazi kidogo, kama unavyoonja pumzi yako kabla haujaamua kukumeza. Ingiza sadaka, fungua, toka salama. Sauti haikuwa ya kishetani, ilikuwa ya utulivu, ya kirafiki, ya mtu anayekujali. Lakini hiyo ndio ilikuwa sababu nikajua sio ya kibinadamu. Nilibeba kisu, moyo wangu ulianza kupiga kwa sauti. Mama yangu alikuwa sebuleni, baba alikuwa anasoma gazeti, uso wake ulikonjamana kama kawaida yake. Waliponiona na kisu walicheka. Damian, hii ni mzaa gani sasa? Lakini tayari mlango ule wa pili ulikuwa umekamilika. Nilihisi mkono wa hewa baridi ukinivuta mgongoni. Macho yangu yakaanza kubadilika kama sio yangu tena.
Nilichofanya hakikuwa cha kawaida, hakikuwa cha kibinadamu, lakini utajiri ulinifuata wiki moja baadaye. Mikopo ikafutwa, sauti za ajira zikaja, watu waliokuwa wananipuuza wakaanza kuniita bosi. Lakini kila saa 8 kasorobo usiku mlango ule haukurudi tena, na sasa haufunguki ukiwa nyumbani tu. Unaweza kujitokeza hata hotelini, hata kwenye ndoto, hata ukiwa hujaenda kulala, kwa sababu mlango huu haukuundwa kwa mbao, uliundwa kwa nafsi. Nilikaa mbele ya mlango ule kwa saa nzima bila kupumua kawaida. Mwili wangu ulikuwa mzito kama mzoga uliobebwa na roho ya mnyama. Mikono yangu ilitetemeka, si kwa hofu ya yale niliyoyafanya, bali kwa sababu sauti kutoka ndani ya mlango ilianza kujiinua kwa jina: Damian, umetoa, sasa chukua. Sauti hiyo haikuwa sauti ya mtu mmoja, ilikuwa kama sauti ya watu wakiongea pamoja kwa mlingano mzito na utulivu wa kutisha, kama chorus ya maiti wanaomba kufufuliwa. Niliusogelea mlango, si kwa mapenzi, kwa mvuto ambao si wa dunia hii. Mlango haukufunguliwa kwa mkono, ulifunguka kwa mawazo yangu. Nilipovuka ule mstari wa giza, joto la mwili wangu lilipotea mara moja. Sikuweza kusikia mapigo ya moyo, sikuweza kuhema, lakini nilikuwa nimesimama. Miguuni palikuwa na sakafu ya jiwe jeusi, lakini ya joto. Nilitazama juu, hapakuwa na paa, kulikuwa na anga ya giza linalochemka kama maji ya ndani yake. Macho yaliwaka kama taa. Nilipiga hatua. Mbele yangu kulikuwa na ukumbi mkubwa wa duara wenye viti vya dhahabu vingi vilivyozunguka jukwaa moja ya kati. Viti hivyo vilikuwa vya watu waliovaa mavazi meupe, lakini nyuso zao zilifunikwa na barakoa za mbao. Kila barakoa ilikuwa na tabasamu tofauti, tabasamu kubwa mno na la kutisha. Mmoja wao alisimama, barakoa yake ilikuwa na tabasamu lililotoboka upande mmoja kama amechoka kucheka. Karibu Damian, tumeona sadaka yako, umethibitisha upo tayari kupewa. Jukwaa zima lilizama chini. Kutokea chini ilipanda karatasi moja kubwa yenye maandishi yaliyoonekana kama yametobolewa kwa kucha badala ya kuandikwa. Ilikuwa inavuta jicho lako kuisoma hata usipotaka. Chini yake kulikuwa na maneno machache. Unaapa kubeba maumivu ya walionunua heri kwa damu. Unaapa kutokuhurumia, kutokusamehe, kutokusimulia nje ya ndoto. Utajiri unakuja, lakini utalipa kila utakalo kwa maumivu ya wengine. Unaelewa? Mmoja walioketi alisema. Tia sahihi kwa kutazama karatasi kwa sekunde 10. Nilitazama sekunde ya 9, macho yangu yakaanza kutoka damu taratibu. Sekunde ya 10, karatasi iliwaka moto na moshi wake ukaingia puani mwangu moja kwa moja. Sikutaka kupiga kelele, lakini ulimi wangu ulikunjamana na meno yangu ya nyuma yalianza kuvunjika yenyewe. Nilijikuta nyumbani, sikuwa najua kama ni ndoto ama ukweli. Kisu hakikuwepo tena, meza ilikuwa safi, lakini mezani kulikuwa na bahasha ya kijani ambayo sikuwahi kuiona ndani yake. Fedha, noti mpya zaidi ya kiasi ambacho sikuwahi kuwa nacho hata kwenye ndoto. Na kando ya pesa kulikuwa na kadi ya chuma nyembamba iliyoandikwa zawadi ya kwanza, jaribu kuishi nayo wiki moja. Wiki ya kwanza, raha ya kwanza, kilio cha kwanza. Nilinunua kila kitu nilichotaka, simu mpya, laptop mpya, viatu vya bei. Watu walianza kuniita boss hata bila kunijua. Lakini usiku wa kwanza niliposimama bafuni nikajiangalia kwenye kioo, sura yangu haikuwa ya kawaida. Macho yangu yalikuwa yamepinduka pembeni, na nyuma yangu mama yangu alikuwa amesimama akinitazama. Hakusema, hakufanya chochote, alikodoa tu macho huku damu ikimtoka puani. Alipoanza kupotea, aliniambia kwa sauti ndogo sana, hujui ulichofungua Damian, hujui. Sikuweza tena kulala, lakini pesa zilikuja zaidi, na kila pesa ilivyoongezeka ndoto ziligeuka kuwa kweli. Na sasa mlango haufunguki tena tu usiku, unaonekana hata mchana. Na nimegundua mimi si wa kipekee. Kuna wengine wengi, matajiri wengi tunaoona hawakulipia kwa bidii, walilipia kwa watu, kwa nafsi na kwa damu. Nilipoamka siku ya 7 tangu nipokee pesa ya kwanza, nilijua kitu hakikuwa sawa. Sikupumua kwa sekunde 40, si kwa sababu niliziba pua au mdomo, hapana, mwili wangu ulikataa kupumua. Lakini sikuanguka, sikushtuka, nilikaa tu nikitazama dari, na kwenye dari maneno yaliandikwa kwa ukungu. Mara ya kwanza ni zawadi, na ya pili mtihani, ya tatu ni mlango usio wa kurudi. Nilijaribu kupiga simu, skrini ya simu ilikuwa nyeusi, ila ilionyesha jina moja, mama anapiga simu, lakini mama yangu amezikwa. Nilipoipokea sikusikia sauti, ila nilihisi mguso wa mtu shingoni, moto wa mtu anayepumua mgongoni mwako, huku akiniambia, Chumba kipo tayari. Chumba kile hakikuwa ndani ya nyumba, hakikuwa kwenye ramani. Kilitokea baada ya kupokea bahasha nyekundu usiku wa saa 9, mlango ukiwa umefungwa. Bahasha haikuwa na jina wala alama, ndani yake kulikuwa na mabaki ya kucha si zangu na kipande cha kitambaa kilichoandikwa kwa damu. Nilifumbua macho, zilipopinduka nilikuwa nimeketi sehemu yenye giza, hewa nzito na harufu ya nyama iliyoiva na kuoza kwa wakati mmoja. Pembe zote nne za chumba zilikuwa na viti na juu ya kila kiti kulikuwa na kichwa. Hakuna mwili. Kichwa cha mtoto, kichwa cha mzee, kichwa cha mwanamke na kichwa cha mimi mwenyewe, lakini kikiwa na majeraha niliyowahi kuyapata zamani. Mmoja wa vichwa kiliongea. Huu ni mkutano wa watafutaji waliozidi. Ukishafika hapa huwezi tena kupenda kama binadamu. Sasa unapenda kwa njia ya giza, kwa kusikia kilio cha watu na kuona pesa ikicheza damu ya waliohangaika. Walinipa kitu walichokiita maarifa ya giza. Sio elimu, ni uwezo wa kusikia unachopaswa kusikia.